Tofauti kuhusu huduma za afya kwa kutumia bima ya afya ya SHA. Wagonjwa kadhaa na jamaa zao katika hospitali ya mafunzo ya utafiti na rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta wameelezea kuwa gharama zao za matibabu zimeshughulikiwa kwa wakati mamlaka hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival, baadhi ya wagonjwa wa saratani wanapokea matibabu kupitia bima hiyo ya SHA wameelezea mafanikio makubwa kwa kutumia bima yenyewe.
Kilio cha wengi kuhusu bima mpya ya afya ya SHA kutofanya kazi ni furaha kwa Evans Muigai ambaye anaugua ugonjwa wa saratani ya mapafu. Anasema amekuwa akitumia bima ya SHA kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kenyatta bila changamoto.
Saa hii inatengenezwa na SHA. Na SHA saa hii imenilipia radiotherapy 33 3000, each radiotherapy ni 33,000, 3600, na italipa chemotherapy sita kwa kila wiki, nafanya moja moja Monday. Kwa hivyo italipa, tuseme chemotherapy moja inakuja 10,000.
Ni majuzi tu Muigai alipatikana na ugonjwa huo na hofu ya kutopata matibabu ni taarifa kwake, akidokeza kuwa hajakuwa na taabu yoyote ya kupokea huduma za afya kupitia bima ya afya ya SHA.
Kama sasa daktari akikuona anakuandikia hizo fomu za SHA, unajaza, inaenda ina approve the same day.
Isitoshe, aliongeza kuwa ni nyakati chache tu ambapo amehitajika kununua dawa kutoka nje kwa sababu hakuzipata katika duka la dawa la hospitali hiyo.
Wajaribu isikuwe ina collapse juu saa zile ina collapse na baby mgonjwa kama mimi sasa naenda kufanya chemotherapy na ime collapse. Sinaona sasa ugonjwa itaendelea kusambaa mahali kwingine.
Furaha sawa imemjaa Jane Karimi kutoka kaunti ya Meru ambaye amekuwa akipokea matibabu ya saratani tangu mwaka 2020, akisema kwamba isipokuwa ucheleweshaji wa awali wakati wa mpito kutoka kwa bima ya NHIF, hajakumbana na matatizo yoyote ya SHA.
Nafanya kwa sababu hata mimi nikiwa mgeni, wakati tu niliambiwa ni transfer kwa sababu ile ugonjwa niko nayo, nilienda nikawaongelesha, nikawaambia tumeambiwa tuhame pande hii tuende pande ingine. Mi siku moja tu hiyo ya registration ya kuanzia tu ndio ilileta hitilafu.
Huu ni mwezi wa tatu tangu SHA kuzinduliwa, asilimia kubwa ya Wakenya wakiutoa makosa chungu nzima, lakini kwa mara ya kwanza kuna mwanga wa sekta ya afya kunyooka kufuatia semi za wagonjwa hawa. Nao madaktari kutoka hospitali hii ya Kenyatta wameeleza kuwa japo kuna changamoto za kutoa baadhi ya huduma za afya, nyingi yazo zimetatuliwa.
Tumefanya 427 chemotherapies in the last one week peke yake. In the last one week, hiyo 427 yote imelipwa na SHA. Tumefanya radiotherapies tumefanya 358 in the last one week. In the last one week yote imelipwa na SHA.
Ruga Ival, TV47.